Farmers, leo ni mimi host wenyu Njeri Daisy hosting Agriprice, one of the branches under Mazao Group of Companies, and na leo tunaenda kuvisit one of the farmers mwenye amekuwa akitumia products za Agriprice na tunaenda kuona venye mambo iko shambani. As I told you, we are in Masinga, we have arrived safely. Actually, tuko hapa tumepatana na mkulima wetu mwenye tulikuwa tunakuja kuona siku ya leo. Aje atuambie anaitwa nani, analimia wapi na anafanya nini.
Mimi naitwa Kristo Manegene, mimi ni mkulima.
Unalima nini haswa?
Mimi nalima nyanya kwa miaka 15.
Miaka 15. Before you were introduced to Agriprice product, how was your product before that?
Haikuwa na mazao mzuri.
Okay, product zenye umekuwa ukitumia haswa za Agriprice ni gani?
Ilikuwa ni Phosphocell na Biocel.
Na kwa saa hii sasa naona mmea ishatoka huko chini, ishakuwa kubwa, ishaenda sasa karibu kuchunwa. Tuambie saa hii unatumia dawa gani?
Ile natumia saa hii, natumia ile inaitwa Amino PK na Biocel na Ministry Calcium.
Unaweza ambia mkulima aje mwenye hajajua hii kampuni yenye inaitwa Agriprice?
Ningemwambia atumie hii product ya Agriprice kwa sababu ni product mzuri, zinatumika mmea inatumika vizuri kwa mmea. Ningemwambia mkulima mwenzangu atumie hizi product za Agriprice kwa sababu ni product mzuri, zinatunza mmea vizuri, inaongezea mazao vizuri na inapunguza fertilizer, usitumie fertilizer mingi.
Inapunguza matumizi, cost yake inaenda chini.